Yes, bana, tuko na birthday girl. Leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwake Sikitu, mwigizaji nguli wa filamu. Kuna mambo mengi sana leo atatuweka wazi kuhusu uchumba, maisha yake, mambo mengine kadha wa kadha. Hongera sana Sikitu.
Asante.
Hongera tena.
Asante sana tajiri.
Kumbe wewe ni mkubwa kiasi hichi, naona watu wengi mno, kijiji kimehamia hapa Mikasi.
Ni upendo tu mshikaji wangu. Ni upendo tu.
Hongera sana.
Asante.
Leo umeongeza mwaka mwingine, unawaruhusu wa Tanzania kujua Sikitu sasa hivi Katan miaka mingapi?
Miaka mingi. Miaka 20.
Miaka 20.
Yeah.
Wow. Kumbe bado kitoto sana.
Miaka 20 mtoto? Hapana, miaka 20 sio mtoto ndugu yangu. Kwa majukumu niliokuwa nayo kwa miaka 20 ni sawa kabisa.
Okay. Naona umependeza kweli kweli, nguo yako fulani hivi nzuri, cheni fulani ya dhahabu. Hongera. Nimeona asilimia kubwa hapa ni wanaume. Nakupongeza pia kwa hilo kwa sababu naamini leo unamtambulisha boyfriend wako, si ndio?
Sina boyfriend kweli. Sina boyfriend, sina.
Una boyfriend. Huu umati wote uliopo hapo wanaume ma handsome na wengine nawaona, unasema huna boyfriend, binti mzuri kama wewe. Unajua leo ni birthday yako, hutaki kuongea uongo.
Mashabiki, ndugu, jamaa, yes.
Mtu wa kwanza kulishwa keki humo atakuwa nani?
Atakuwa Sikitu.
Sikitu si ndio wewe? Mtu achana na wewe, mtu wa kwanza kulishwa keki leo atakuwa nani kwenye ule umati ambao nimeuona pale?
Mamangu.
Ah, yuko pale bi mkubwa. Si ndio?
Pale.
Anajivunia sana kuwa na binti kama wewe.
Sana.
Lakini pia na yeye maswali yanamjia kichwani kwamba mbona mimi mtoto naye mzuri sana lakini nimekuwa mimi wa kwanza kulishwa hapa. Unajua mama anajua kabisa kwamba wewe mtu mzima sasa hivi.
Ndio, sasa jamani. Kwani mtu mzima ndio ni lazima awe mtu mwingine kulishwa keki asiwe? Yeye ndio mwenye thamani. Sawa, wote wana thamani lakini yeye ndio ana thamani kubwa zaidi.
Okay. Kwa ninavyokufahamu kwa urembo wako na tabia yako, nilitarajia hii pete ingekuwa kwenye kidole hichi hapa, kwamba ungekuwa umechumbiwa au ungekuwa mke wa mtu tayari. Kwa nini umevaa hapa?
Nimevaa hapa kwa sababu vidole vingine vyote havitoshi. Hiki ndio kidole kikubwa hiki.
Na kwa nini hiyo pete haijawekwa hapa? Sababu inaonekana gharama, inaonekana ulinunuliwa na mchumba. Kwa nini haijakaa?
Kidole kidogo afu sijanunuliwa na mchumba. Hiyo neno kwanza litoe, sijanunuliwa na mchumba.
Ni kweli? Okay. Leo ikiwa ni siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwako, ni story gani ambayo leo unaikumbuka kila ikifika tarehe kama hii ya leo huwa moyo wako labda unakuwa unafarijika au unahuzunika? Hapo namaanisha makuzi yako, yani namna ulivyokuwa, kuna moment huwa unakumbuka kwamba da, nikikumbukaga siku hii huwa naumia sana.
Hapana. Vitu vingine najua ni private, you know. Kuna vitu nakumbuka lakini sasa siwezi kusema kwa haraka hivi. Nadhani kuna muda tu utafika mimi nitakuja niwaambie. Lakini kwa sasa hivi nadhani sio sahihi kusema. Yeah.
Hivyo kwa nini waga ulindi brandi?
Brand gani?
Sababu nimekuja hapa nimekuta wewe umefika hata kabla wageni wako hawajaja. Wakati tumezoea wasanii wengine, ungeshangaa hapa watu wamekaa hapa hadi wameanza kuchoka. Jamani huyu yuko wapi? Ndo anakuja watu wanasema ndo kulinda brand. Wewe kwa nini huwa hivyo?
Jambo ni langu. Kwa mfano wewe ungekuja hapa afu ukanikuta sipo, ungedili na nani?
Ndio mnavyotuambiaga wasanii kwamba nyinyi mnalinda brand hivyo, lazima sisi tufike kwanza afu ninyi ndo mje.
Aliyekuambia ila sio mimi, si ndivyo? Yes, mimi ni lazima nifike wa kwanza, alafu wewe utakaye kuja ndio unikute mimi. Yeah. Hiyo ndio sahihi.
Sikitu Clam sijamuona hapa.
Anakuja.
Anakuja. Hivi zile za chini chini kwamba wewe huwa una date na Clam huwa ni za kweli?
Kuna vitu gani ambavyo mmeviona mpaka mnahisi iwe hivyo?
Watu sasa mashabiki zenu ndo wanaongeaga. Unasikia kutokana na ilivyo, yani Clam huwa wasanii wengine wanakuja na kupita, lakini yeye Sikitu ndo yuko naye muda wote hadi akatoa movie ya Sikitu.
Jamani, nisikize kwanza hili hapa swali niweke sawa. Kuhusu mtu kumpa uhusika haimaanishi mpaka mwe mna mahusiano fulani, labda ila ndugu, sijui mpenzi, mke, hapana. Hiyo mtu kumpa uhusika ni kwamba tu ni karata imemtaka mtu fulani. Yes, ndio maana ikawekwa mimi kuwa Sikitu. Alafu kingine, Clam ni boss na mke wake mzuri tu. Kwa hiyo ni ndugu yangu, mimi kwa ajili hapo sina jibu kabisa. Yes.
Kuna wakati mnapangiwa kudate na wanaume wa kudate nao na hao mabosi zenu,
Hapana, sasa hiyo ni nje ya kazi. Yeah, hiyo ni nje ya kazi. Mtu anapenda mtu yoyote, anapenda ajisikie yeye.
Lazima utueleze ukweli leo kwamba kwa nini wewe umekuwa mgumu wa kuwa kwenye mahusiano na wanaume. Lazima mashabiki zako wajue, kwa sababu una kila sifa ya kuwa mke, una kila sifa ya kuwa mchumba, una kila sifa ya kuwa mpenzi. Lakini kila tukikuuliza hili swali huwa unajibu kwamba niko single, sina mahusiano, sina mpenzi, sina nini.
Sasa okay. Ni kwa sababu sio mzuri. Sina zile sifa za kuwa mpenzi wa mtu.
Una? Kivipi?
Wewe unaziona?
Hey.
Okay. Wewe
Hivi unajua waandishi wote waliopo hapa wanakupenda?
kwa nini waniambie?
Hawakuambii, si ndio?
Kwa nini waniambie? Mimi najua mtu ukimpenda mwambie. Yeah.
Okay. Simple sana lakini nimependa sana leo. iPhone namba ngapi hiyo unayo? Alafu unasema huna boyfriend. Kweli umenunua kwa hela gani?
Unahisi si nachukua hela ndogo kwenye kazi yangu? Mimi nafanya kazi bro.
Kweli.
Nafanya kazi, nanunua simu, nafanya mambo mengine. Yeah.
Sikitu, mbona upendi sana kupambanishwa? Yaani upendaji kupambana, unajihofia kwamba una uwezo wa kupambana au unajiona una, yani nini wewe ambacho wewe unajihofia sana? Sababu unaonaga kuna watu wanakuja kwako wanajigonga kwako na nini kwenye mitandao na nini, lakini wewe uwaga upo cool na uko tamani, haupo tayari kujibu.
Kupambana. Kwa sababu sio mjanja.
Wewe sio mjanja.
Mimi sio mjanja.
Kweli. Kuna mtu alikuumizaga kwenye mahusiano ndo ukakataa vitu vya mahusiano, si ndio?
Hapana, sijawahi kuumizwa.
Kweli? Hujawahi kuumizwa? Kwa nini?
Sijawahi kuumizwa kwa sababu sijawahi kubahatika kuingia kwenye haya mahusiano in deep mpaka tukaumizana. Yeah.
Hujawahi kuingia kwenye deep love hadi mkaumizana, si ndio?
Kwani kuumizwa ni nini? Mimi sijawahi kuumizwa. Sijawahi kuumizwa.
Okay. Leo tutarajie zawadi gani kubwa hapa? Kuna mtu kaleta gari hapa.
Sijajua watu wameleta nini. Mpaka muda huu mimi sijui. Watu wanasema tu na surprise zangu lakini hawajaniambia surprise gani. Yeah. Hivyo tu.
Okay.
Sijui.
Hao wote kwa nini wamejaa hapa? Ni kwa sababu tu love ya familia au wamewahi kukutongoza wote au ukawa unawakataa, kwa hiyo leo wanakuja labda wanaweza kupata nafasi.
Kwa sababu waliniheshimu nikawaheshimu. Yeah.
Hivi mtu akikutongoza maana yake akuheshimu?
Hapana. Si ameelezea hisia zake. Yeah, hajanikosea wala sio kwamba aniheshimu. Ananiheshimu ndio maana akaniambia.
Okay. Sikitu, unaruhusu kwamba mwanaume yoyote mwenye hisia za mapenzi kwako awe free kukueleza?
Mwanaume yote
Ambaye ana hisia za mapenzi ya dhati kwako awe huru kukuambia au awe huru kukutongoza?
kama anaweza kunifikia aniambie.
Kama anaweza?
Kama anaweza kunifikia aniambie.
Ukiwa na maana kwamba ufikiki au
Kukufikia. Ukiwa na maana kwamba kukufikia ni ngumu au vipi?
Sio rahisi. Kwa mfano, anaweza akaniwinda sokoni, kitu ambacho mimi siendi sokoni.
Uendaje?
Anaweza akaniwinda kisimani, kitu ambacho mimi siendi kisimani, nina bomba ndani. Yeah.
Unaishi gate kali?
kanisani.
Kanisani. Kanisani anaweza akanipata.
Okay.
Kati ya vitu ambavyo nilitamani mimi binafsi nikuulize Sikitu. Hongera kwanza, unafanya vizuri, lakini kuna watu wanasema bana Sikitu sio kwamba anajua sana, hizi comment tushai kuziona, sio kwamba anajua sana, ila sema rangi yake inambeba na weusi fulani hivyo wa chocolate na vitu kama hivyo, na huenda na hizo kama alivyosema alivyokuuliza mwenzangu kwamba huenda pia na Clam Vevo anazimika na wewe weusi labda na mahusiano na vitu kama hivyo. Comment kama hawa watu kama hawa tunawajibu nini? Kuna namna tunakuumizaga, lakini
Siumii kwa sababu wamesema mimi sijui kuigiza, lakini ni rangi ndio inanibeba. Ni kweli hawajakosea, kwa hiyo siumii kwa sababu wakiniponda na wananipa sifa, hiyo sio mbaya. Hiyo sio mbaya.
kwamba hawakuachi treni
Hawaniachi kweli.
kabisa. Binafsi hapa pale mmekuwa na ushindani, kuna wadada wanakuja wanafanya vizuri pia na vitu kama hivyo, lakini kuna mwingine alitoka juzi na akazungumza vitu vingi sana kwamba yuko kwa Steve Mweusi kama sikosei. Ni nani yule mdada?
Jina limeniruka.
Yes, nadhani unamjua. Ukiona mtu anatoka vile anazungumza kwako, unafikiria ni kapungukiwa na nini?
Ni jinsi ya kufikiria. Na Nadhani na yeye kufikiria kwake ndio kulishia pale, ndio maana akaongea kitu kama hicho. Mimi sidhani kama kuna mabaya ambayo hayana wema mbele. Yeah, hakuna mabaya ambayo hayana wema. Yeah, yani hata kama mimi sasa hivi nikigombana na Clam, sitaki kuamini kwamba hakuna mema ambayo ameshawahi kunifanyia. I know, hilo linaweza nikawa ni baya zaidi, lakini kuna zuri hata dogo tu ameshawahi kulifanya. Kwa hiyo mimi nadhani sio sawa.
Lakini Sikitu, ni kweli Clam Vevo huwa anakupendelea?
Hapana.
Kwa sababu hayo ndio malalamiko ambayo wengi wamekuwa wakilalama kwamba wewe huwa unapewa sana scene ambazo hakuna mwingine anaweza kupewa na Clam.
Hilo swali la kwako.
Si tumekuwa tukisikia kama huyo anavyosema kwamba wanaotoka wanalalamika kwamba oh, pamekuwepo na huo upendeleo, mtu ndo anapewa yeye tu na nini.
Mbona watu wanapewa? Wanapewa. Kwanza ukiangalia kama Sikitu, Sikitu ilitakiwa idili na mtu kama Sikitu tu peke yake, lakini idili na watu wengi wengi wengi. Unaona kulikuwepo na familia nyingi. Haya, Big Boss. Big Boss unaona alianza huyo Grace, akaja Chi, kwa dada yake nazungumzia, eh? Alianza Grace, akaja Chi, nikaja mimi na kuna dada wengine wengi, kuna Kim. Umeona?
Nini kilitokea kwa Grace na Clam Vevo? Nini kilitokea?
Sifahamu.
Okay, mmewahi kusafiri na Clam kwenda nje ya nchi?
Mimi? Hapana, sijawahi kusafiri naye.
Kwa hiyo hizi big bosses zinazoshutiwaga nje ya nchi wewe uendaje?
Wanashuti ambao wanatakiwa kwenda. Yeah.
Mkoa tofauti na Dar es Salaam mmewahi kwenda na Clam Vevo?
Yeah, tunaenda.
Huwa mnalalaje mkienda huko?
Kuna kuwepo na nyumba.
Nyumba inakuwaje?
Zinakuwepo ni nyumba, either apartment au nyumba maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Neno langu la swali langu la mwisho. Kuna kauli ambayo mimi naisikiaga sana kwa wasanii haswa. Wanasema bana, msanii hana uchi. Hivyo wao wanamaanishaga nini kwenye hiyo kauli?
Msanii hana uchi?
Hey, yani au msanii yani ni kama hana faraga.
Sikia hiyo.
Nishaisikia msanii hana uchi. Yeah.
Wanakuwa wanamaanisha nini?
Msanii hana uchi? Hapana, yani amini hilo neno lipo.
Cha wote.
Hilo neno lipo. No, sio cha wote.
Na mnalitumia sana kambi.
Yaani yuko hivi. Inamaanisha kwamba kuna muda umepewa scene. Either labda ya kuhike na wewe unamuonea aibu labda usi ni kama kakaangu. Hiyo ndio inaitwa uchi. Lakini haimaanishi uchi kwamba ni maongoni, hapana. Hiyo sio uchi hiyo. Inazungumzia kwamba msanii hautaki kuona aibu hasa unapokuwa on set. Yeah.
Kwa kumalizia, mimi swali langu la mwisho, mbona siku hizi mnachapana mimba sana afu mnakataana? Tunasikia majuzi Chado Master kampiga nani tena? Chado Master sikia kampiga Grace mimba kaingia mitini. Hii inakuwaje? Kwa nini mnafanyana hivi?
Kwa nini unauliza hilo swali?
Sasa wewe si mwigizaji mwenzao.
Hapo ulikuwa pamoja.
Hapo wewe mlikuwepo, yani kipindi hicho tunasikia ndo bado mlikuwa mpo kwenye timu moja.
Subiri anakuja.
Kweli.
Subiri anakuja atajibu.
Okay, basi.
Yuko njiani sasa hivi.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.